Karibu sana katika darasa langu la sayansi ya mapishi. Nashukuru sana kama leo umeweza kupata muda wa kutizama masomo yangu labda kwa mara ya kwanza, au umekuwa mfuasi wangu mzuri sana. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kutizama video zangu, huwa natoa video zangu kila siku. Kwa hiyo hakikisha unabonyeza neno subscribe liko hapo mkono wa kulia chini, bonyeza neno subscribe ili punde tunapoweka video yangu mpya uweze kutaarifiwa kupitia katika simu yako ya kiganjani. Kwa hiyo bonyeza neno subscribe, halafu ikija alama ya kengele bonyeza tena alama ya kengele. Mungu akubariki sana. Siku ya leo tunaangazia juu ya shuhuda. Napokea shuhuda nyingi nyingi sana, lakini shuhuda hizi zinakuwa na masharti. Kuna wengine hawapendi wa shuhuda zao zipostiwe, yani zitolewe ushuhuda kwa watu wengine waweze kushuhudia. Yes, kwa hiyo nina shuhuda nyingi sana. Kwa baadhi ya watu ambao wako hiari shuhuda zao zitumike kuokoa maisha ya watu, basi ndo hizi ambazo napenda ni kusomee siku ya leo. Shuhuda tunazipata nyingi, tunazipata shuhuda katika mfumo wa picha, watu walivyopungua, walivyopendeza, walivyonawili. Tunapata shuhuda katika mfumo wa maneno, tunapata shuhuda katika mfumo wa simulizi, mtu anakuja ofisini, anakuja kutusimulia. Wengine wanasafiri kutoka mikoa ya mbali kabisa kuja tu kushukuru na kuja kuonana na mimi ana kwa ana na kunipa shukurani kwa kazi kubwa ambayo ninaifanya. Nashukuru sana, na mimi nitaendelea kuwapa yote ambayo Mungu amenijalia kuweza kuyakumbuka. Karibu sana katika darasa langu la leo. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Ugumba limekuwa ni tatizo ambalo sasa hivi linazidi kukithiri, na kwa sababu mtindo wa maisha pia unazidi kubadilika kila kukicha. Kwa hiyo hata idadi ya wanawake ambao ni wagumba, idadi ya wanaume ambao hawawezi kutungisha mimba inazidi kuongezeka sana. Kwa hiyo tatizo la ugumba linazidi kukithiri, na kukithiri kwake kunaweza kukawa sambamba na kukithiri kwa maradhi yanayotokana na lishe. Kwa hiyo kwa uzoefu wangu nimekuja kugundua visababishi kama sita nimevitenga hapa ambavyo vinasababisha ugumba kwa wanawake wengi sana ambao wamekuwa wakitekeleza sayansi ya mapishi na wamekuwa wakifanikiwa kwa hali ya juu sana. Kwanza kabisa nimekuwa nikikutana na kina mama ambao wana mvurugiko wa homoni za kike. Homoni za kike zinapotoka kwenye muhimili wake, hauwezi ukabeba ujauzito, kwa sababu mwanamke huwa ana homoni ambazo zinakomaza mayai, kuna homoni ambazo huwa zinapevusha yai, na pia kuna homoni ambazo zinasaidia ukuta wa kizazi uwe imara, na kuna homoni ambazo zinasaidia mimba baada ya kutungwa iweze kulelewa mpaka ifikishe miezi 9. Kwa hiyo homoni hizi zinapokuwa zimevurugika, mwanamke hawezi kubeba ujauzito. Na nikwambie kitu kimoja kwamba kuna dalili nyingi sana kwa nini yaweza kuwa hata wewe mwenyewe una mvurugiko wa homoni na haujitambui. Na siri kubwa ambayo nataka nikudokeze tu ni kwamba mvurugiko wa homoni kwa asilimia zaidi ya 98 unasababishwa na aina ya vyakula tunavyokula. Kwa hiyo kutokuwa na elimu ya uhusiano kati ya chakula unachokula na mvurugiko wa homoni hautaweza kujua. Yaani umetenga labda ubwabwa na juisi, hujui kwamba huu ubwabwa na juisi unaenda kuhitirafu kwa kiwango gani homoni za kike. Labda unakunywa soda, hujui kwamba hii soda ninayokunywa ina uhusiano gani na homoni zangu. Kwa hiyo unajikuta mtu mwingine anakuwa na hofu, anakuwa na mambo mengi yanayoendelea kichwani mwake. Oh, labda nimelogwa, labda nimefanya hivi, labda kizazi changu kimefungwa na nani. Kama wewe unaenda hospitalini, unarudi unaendelea kula hivyo hivyo vibaya. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba Watu wengi ambao wana tatizo la ugumba wanaangukia pia katika kundi la mvurugiko wa homoni. Mvurugiko wa homoni kwa asilimia zaidi ya 98 husababishwa na lishe. Kwa hiyo utajuaje ya kwamba wewe una mvurugiko wa homoni? Cha kwanza kabisa, kuwa na hedhi ya muda mrefu zaidi ya siku 7 yenye kuambatana na kutumia mabunda mengi ya pedi. Kuwa na hedhi yenye kuambatana na maumivu makali sana. Kuwa na hedhi yenye kuambatana na kichefuchefu, kuharisha. Kuwa na hedhi iliyojaa woga mkubwa, unahofia kesho naingia period, sijui kutakuwa na maumivu makali kiasi gani. Kuwa na hedhi iliyojaa woga mkubwa ni ishara mbaya sana katika mzunguko wako wa hedhi. Hujui kwamba sijui kesho tumbo litauma kwa kiwango gani, sijui nimeshanunua zile dawa za kujichoma, sijui nishanunua zile dawa za maumivu, kesho nadhamiria natarajia kuingia period, sijui itakuwaje. Hedhi iliyojaa uoga ni ishara mbaya sana katika mzunguko wako wa hedhi. Kuwa na hedhi ambayo haina mpangilio, unaweza kuingia mara 2 mpaka mara 3 kwa mwezi mzima. Kuwa na hedhi ambayo haieleweki, unaweza ukakaa hata miezi 6 mpaka mwaka, wengine hadi miaka 2, wakati ana miaka 30 hajafikia hata menopause, anakuwa haoni period mpaka mwaka mzima. Hiyo ni ishara mbaya sana. Kuwa na ndevu chini ya kidevu, kuwa na viotea tunaita skin tags, kuwa na weusi katika shingo, katika kwapa, katika mapaja, weusi unakuwa unakithiri sana, tunaita acanthosis nigricans. Kuwa na uzito uliokithiri na unakuwa unaongezeka uzito kwa kasi, kuwa na kitambi cha chini, kuwa na kutoweza kupata mimba kwa muda mrefu, kukosa shauku au hamu ya tendo la ndoa. Kwako tendo la ndoa inakuwa ni kero na usumbufu, unakuwa unapata maumivu makali pale mume wako anapohitaji kutimiziwa haja yake katika ndoa. Kitu kingine ni mwili kuwa unauma sana, yani wewe unakuwa hauelezi unaumwa nini, mwili unakuuma uelezi unaumwa nini. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakaashiria kwamba wewe una mvurugiko wa homoni. Kitu kingine, kuwa na uvimbe kwenye kizazi pia ni tatizo ambalo linaweza kusababisha mwanamke kuwa mgumba. Uvimbe kwenye kizazi ukiwa nje ya mfuko wa kizazi na ukagandamiza mirija ya uzazi, unaweza ukazuia wewe usipate mimba. Lakini pia uvimbe huu ukijishika ndani ya kuta za kizazi, unaweza ukazuia ile embryo, kile kijusi kilichotengenezwa baada ya mbegu ya kiume na ya kike kukutana, kisiweze kukua vizuri. Tunaita kwamba fibroid inasababisha failure of implantation. Kitu kingine ni kwamba magonjwa ya tezi ya thyroid. Binadamu huwa tuna tezi iliyopo hapa shingoni ambayo tunaita ni tezi ya thyroid. Tezi ya thyroid huwa inatengeneza homoni T3, T4. Inatengeneza homoni kwa kushinikizwa na taarifa inayotoka kwenye ubongo, tunaita anterior pituitary gland. Taarifa hii huwa inaletwa kupitia homoni ambayo inaitwa thyroid stimulating hormone. Sasa panapotokea na hitilafu katika utengenezwaji wa homoni za thyroid, kinachofuata ni kwamba unapata ugonjwa ambao tunaita hypothyroidism. Ni pale ambapo homoni ambazo zinatengenezwa na tezi ya thyroid zinapokuwa chini. Pia homoni unapopata hypothyroidism, pia huwa inaenda kuhitirafu homoni za kike ambazo tunaita prolactin hormone, kwa sababu thyroid stimulating hormone, homoni ambayo inatolewa juu kwenye anterior pituitary gland inapokuwa juu, Pia huwa inaenda kusababisha homoni ambayo inazuia mwanamke mayai yasikomae, homoni ya prolactin inakuwa juu. Kwa hiyo homoni ya prolactin ikiwa juu, hauwezi ukakomaza mayai, unakuwa unaingia mzunguko ambao hauwezi kurutubika. Kwa hiyo unapokuwa na hypothyroidism, hii hali inaenda kuathiri mwili wako, unazalisha kwa wingi homoni ya prolactin, na hii homoni huwa inaenda kulaza ovaries zisiweze kukomaza na kupevusha mayai. Kwa hiyo unapopata magonjwa kama hypothyroidism, Hashimoto's thyroiditis na goita, ni maradhi ambayo yanawakumba watu wengi ambao wanateseka na matatizo ya thyroid, pia matatizo ya ugumba. Kwa hiyo unaweza ukawa na tatizo la thyroid alafu unakuwa unapata shida katika kupata mtoto. Kumbuka ya kwamba matatizo yako ya thyroid yanaenda kuathiri mzunguko wako wa hedhi na homoni zako zote kiujumla, na hivyo inakuwa ngumu sana kubeba ujauzito. Pia kisukari. Nimeona watu wengi sana ambao wana ugonjwa wa kisukari, hasa sukari inapokuwa uncontrolled. Kwa hiyo uncontrolled type 1 and type 2 diabetes inaweza ikasababisha mama awe mgumba, yani mimba isiweze kutungwa. Kwa sababu gani? Kiwango kingi cha sukari katika damu huwa kinaenda kusababisha homoni ya insulin iwe juu muda wote, tunaita chronic hyperinsulinemia, na hii hali huwa inaenda kusababisha au kuhitilafu homoni ya prolactin, homoni inayozuia mayai isiweze kukomaa kupanda juu. Kwa hiyo utajikuta ya kwamba unakuwa unaingia hedhi kama kawaida, unaona kabisa hedhi unaingia, lakini hakuna mayai yanayokomaa kila mwezi, tunaita anovulation. Kwa hiyo unakuwa unaingia hedhi kama kawaida, unaona hedhi yako, lakini ile hedhi haiambatani, ule mzunguko wako hauambatani na yai kupevuka. Kwa hiyo unakuwa unapata mzunguko wako wa hedhi kama kawaida, lakini mayai hayapevuki. Na hii inatokana na kwamba prolactin hormone iko juu na homoni zingine zinazokomaza mayai kama follicle stimulating hormones zinakuwa zimesambaratika. Kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao ni watainiwa wa ugonjwa wa kisukari na wengine tayari ni wagonjwa wa kisukari, hawawezi kubeba mimba kwa sababu ya lishe mbovu, mpaka wamekuwa watainiwa wa ugonjwa wa kisukari na mpaka sasa hivi labda ni wagonjwa rasmi wa kisukari. Kwa hiyo unapoambiwa una polycystic ovarian syndrome, ujue wewe ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari. Unapoambiwa ya kwamba wewe una impaired fasting blood glucose, ujue ya kwamba mwili wako ni tafsiri ya kwamba mwili wako umeanza kugomea sukari, uko kwenye hatua za awali za ugonjwa wa kisukari. Unapoambiwa kwamba una impaired glucose tolerance test, ujue ya kwamba wewe uko kwenye hatua za awali za ugonjwa wa kisukari. Cha kushangaza zaidi, madaktari wachache sana ambao huwa wanaweka kipimo hiki katika uzingativu na kuhusianisha na tatizo lako la mvurugiko wa homoni. Kwa hiyo hakikisha unafanyiwa check up kuweza kubainiwa ya kwamba kama wewe uko kwenye hatua za awali za ugonjwa wa kisukari, kwa sababu hatua za awali za ugonjwa wa kisukari zinaweza kukusababisha usiweze kubeba ujauzito kabisa, na zina uhusiano mkubwa sana na ovari zako kutotengeneza mayai, yani kutokomaza mayai yako. Kwa hiyo jitahidi ufanye metabolic assessment ya nguvu kwenye vipimo ili kuweza kujua kama wewe ni pre-diabetic or not. Hiyo itakusaidia sana. Na kumbuka ya kwamba huwezi ukajibaini kama wewe ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari kwa kutumia kipimo cha kupima sukari kinachoitwa glucometer. Kwa hiyo huwa kuna vipimo maalum, kuna njia maalum zingine ambazo tunaweza tukazitumia kuweza kumbaini mtu kama ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo hakikisha unafanya check up ili daktari aweze kukusaidia namna gani unaweza ukarudi hatua za nyuma ukaondoka kwenye hilo tatizo na homoni zako zikarudi vizuri kabisa. Pia shinikizo la damu.
Kuna watu ambao wanakuwa ni watainiwa, they have metabolic syndrome, yani they are wako katika stage za awali za kupata maradhi ya lishe, wana metabolic syndrome. Sisi tunaita wana kitambi cha wanga, yani wana dalili zote ya kwamba vyakula vya vibovu vimemuathiri kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo unapofika hatua ya kuwa utainiwa, unakuja unabeba mimba, pressure inaanza kupanda. Hiyo inaweza kusababisha pia mimba kuwa zinaharibika, mtoto kuwa kufia tumboni, na matokeo yake ni kwamba unaitwa mgumba kwa sababu hautaweza tena kuweza kujifungua salama. Kitu kingine ni kwamba magonjwa kama vile PID, pelvic inflammatory disease, ni moja sababu pia ambayo inaweza ikapelekea wewe usiweze kubeba ujauzito. Pia damu kuwa ndogo, pia group la damu kama haliendani na mume wako. Mfano wewe ni blood group lolote lakini ni rhesus negative, alafu mume wako ni rhesus positive, alafu mtoto ambaye atatungwa akarithi rhesus positive ya baba. Kwa hiyo kuna matokeo ya kwamba kinga yako ya mwili mama itatengenezwa kuanza kumshambulia mtoto. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo nimeona yanasababisha sana ugumba kwa wanafunzi wangu wengi ambao wanatekeleza sayansi ya mapishi. Sasa napata shuhuda nyingi sana kutoka kwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo nimeandaa shuhuda kama mbili ambazo nataka nikusomee. Unaweza ukaangalia hapa katika skrini yetu. Huyu ni shuhuda namba 1, amesema kwamba amenitumia message leo. Amenitumia message leo, ilikuwa leo ni tarehe 4 Septemba 2019 Jumatano. Amenitumia ujumbe wa hivi: Dr. Boaz, habari yako? Unakumbuka mwaka jana mwezi wa 10 nilikuja ofisini kwako kuongea nawe kuhusu kupata shida ya uzazi na unene uliozidi. Ukanishauri nianze sayansi yako ya mapishi kwa kununua kitabu halafu kujiunga na grupu lako la mafunzo WhatsApp. Nashukuru sana, nilifanya kama ulivyonishauri na kunipa ratiba zote na maelezo yaliyonyooka kuhusu chakula ninachotakiwa kula. Nashukuru Mungu, mwezi huo huo wa 10 nikaanza safari ya kuokoka kwenye lishe mbovu na kuanza kujitibia tatizo langu la uzito mkubwa na kutopata mtoto. Anaendelea kusema, nashukuru sana, ilileta mafanikio chanya mwezi wa 12 nikashika ujauzito. Nakumbuka mwezi wa pili nilikupigia na kukuuliza safari yangu itakuwaje, ukaniambia, ukanipa ushauri mzuri na nikaendelea na safari yangu ya kulea mimba yangu. Nashukuru Mungu kubariki sana, safari ikawa salama kabisa. Tarehe 30 siku ya Ijumaa iliyopita mwezi wa 8 2019, Mungu amenijalia mtoto wa kiume. Yes, possible. Possible kabisa, kwa kula tu. Kula tu. Sijampa kidonge nini? Just kula. Kula. Umeona? Kuna watu wanakula vyakula ambavyo vinafunga uzazi kama vile anatumia dawa za uzazi wa mpango. Huwezi jua hata wewe hicho chakula ambacho unatarajia kula leo au unachokula sasa hivi ndio chakula ambacho kinakufunga uzazi usiweze kuzaa. Ukiendelea kukila utazunguka kwa waganga wote, kumbe wewe ndo unayejiharibu, wewe ndo unayezuia mimba isiingie. Huyu kasema. Narudia tena, amesema hivi: nashukuru Mungu akabariki safari ikawa salama kabisa. Tarehe 30 siku ya Ijumaa iliyopita mwezi wa 8 2019, Mungu amenijalia mtoto wa kiume. Nashukuru sana Dokta, Mungu azidi kukubariki. Anasema nikipata muda nitakuja ofisini nikushukuru ana kwa ana. Najua huwezi kutukumbuka wote maana unahudumia watu wengi sana. Nimejifungua kwa njia ya upasuaji. Sasa naomba mwongozo unaofuata, safari yangu itakuwaje na mshono wa uzazi Naomba mwongozo wako, maana wewe ndio kimbilio letu sisi wenye kuona umuhimu wako dokta. Umenitoa mbali sana. Mimi mwanafunzi wako Jessica. Yes, Jessica ametoa ushuhuda jinsi gani ameweza kubeba ujauzito kwa kufuata sayansi ya mapishi. Amefuata sayansi muda mfupi sana. Mwezi wa 10 alianza, mwezi wa 12 akatunikiwa mtoto. Alifuata kwa discipline, alifuata kwa discipline bila kukiuka masharti ambayo nilimpa. Tunaenda mtu wa pili. Shuhuda wa pili anasema, habari Dr. Boaz. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Leo naomba nitoe ushuhuda. Sijui kama unanikumbuka, wakati unaanza kuelimisha jamii nilikuwa miongoni mwa waliofika ofisini kwako na Mr. Ukatuelekeza kwa kirefu mno kuhusu kitambi cha wanga. Tulinunua vitabu viwili. Nilikuwa muhanga wa kukosa mtoto kwa muda mrefu zaidi ya miaka 8. Nilipoanza kufuata ushauri wako katika kundi la kwanza la WhatsApp, ndipo niliona matunda, na siku zote nilikuambia nitakuja kushuhudia. Ninamshukuru Mungu amenibariki mtoto wa kiume, ana miezi 5 sasa. Yaani nina furaha na amani mno. Mungu alikutumia wewe kunipa zawadi hii, maana niliambiwa nikate mafuta yote. Nilikuwa muhanga wa vyakula vya wanga na sukari. Asante sana, Mungu akubariki sana, kazi yako watu wanaiona. Naomba warushie katika kundi, ila naomba nisitaje jina. Nitakuja ofisini kukuona live. Kwa sasa nimeongezeka sababu ya uzazi, inabidi nianze upya. Ila nina hakika nikianza ndani ya miezi 3 nitakuwa sawa. Mungu akubariki sana. Hizo ndizo shuhuda ambazo napewa na wanafunzi wangu. Sasa mambo ya kuzingatia, Mambo ya kuzingatia. Kwanza kabisa, hakikisha unafanyiwa vipimo vya kutosha na mtu ambaye ana uwerevu wa kutosha. Ukipata daktari mzuri ambaye yuko vizuri kwenye mambo ya endocrinology, mambo ya hormone, anaweza akakushauri vizuri sana kuhusu tatizo lako. Pia hakikisha unafanya metabolic assessment ya nguvu kabisa, tuone kama wewe ni mtainiwa wa ugonjwa wa kisukari au la. Hii yote nimekuwa nikifanya kwa wanafunzi wangu wote ambao wanatekeleza sayansi ya mapishi, ambao wanahitaji uangalizi wangu wa karibu. Kitu kingine ni lishe. Huwa nahakikisha kwamba watu wote ambao wamenifesi moja kwa moja huwa nahakikisha kwamba wanafuata kanuni na taratibu zote ambao nawawekea za katika kuzingatia lishe. Kwa hiyo hata we mwenyewe ukiamua kuanza siku ya leo programu yetu ya sayansi ya mapishi, na kuhakikishia kwamba unaenda kushinda majaribu yote ya vyakula ambavyo umekuwa ukishindwa kuviacha. Hebu amini ya kwamba unaenda kupata matokeo kama haya ambayo hawa wawili wameshuhudia. Kuwa na mshauri, hakikisha unakuwa na mentor. Yes, mimi naweza, kama ukiamua kunichagua mimi niwe mentor wako katika safari hii, mimi nitakusaidia. Nimesaidia maelfu maelfu ya Watanzania kuweza kujinusuru na maradhi ya lishe, na pia wengine ndo hivi wanatoa shuhuda. Shuhuda ni nyingi sana za kubeba ujauzito, ni nyingi sana. Nashindwa tu kwamba kuna kuwa na limitation ya kutoa shuhuda mpaka nimuombe mtu, akikubali ndo naweza nikatoa shuhuda. Pia tekeleza kwa uaminifu. Kuna watu ambao leo wanatekeleza program ya Dr. Boaz, baada ya mwezi ameacha, ameanza tena kutekeleza program anayojua yeye mwenyewe. Kwa hiyo nakushauri utekeleze kwa uangalifu. Ukizingatia hayo mambo yanaweza kukusaidia sana. Kitu kingine nakukaribisha sana Healthy Eating Academy, na kushauri pia usome kitabu changu cha Sayansi ya Mapishi, Suluhisho la Kitambi cha Wanga na Magonjwa ya Lishe. Kitabu hicho ni kizuri sana, kimewabadilisha fikra watu wengi sana, kimewakomboa watu wengi sana. Kwa hiyo nina imani naweza nikaweka historia pia katika maisha yako kuanzia leo, kama ukichukua hatua leo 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 ninavyoongea haya maneno. Kuna sababu kwa nini leo hii unasikiliza haya maneno. Endapo ukiyapuuzia, nina hakika kabisa ya kwamba yaweza kuwa itachukua muda mrefu sana kuchukua hatua. Leo leo kama nimekugusa kwa namna moja au nyingine, hebu chukua hatua, Fanya maamuzi ya kubadilisha mfumo wako wa kula. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Hakikisha unabonyeza subscribe hapo mkono wako wa kulia kuna neno subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Kuna alama ya kengele itatokeza hapo, naomba ubonyeze hiyo alama ili kwamba kila ninapotuma video zangu katika YouTube channel uwe wa kwanza kuzitizama.